Umekuwa unahusishwa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, ili kwako unalizungumziaje kuhusishwa na Simba na Yanga?
Ndio kila mchezaji anatakiwa anapenda kuwa hivyo, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana nusia kwa timu yao, mimi nafurahi, atakayeweza kukubaliana na mimi makubaliano, basi aweza kufanyia kazi bila wasiwasi.
Mipango ya Coastal Union.
Sawa, karibu sana popote pale ambapo upo. Leo ni siku nyingine tena ambayo tumejaliwa kuweza kuwa nayo Mei ya 12. Karibu katika taarifa na uchambuzi wa taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumejaliwa kuwa nazo kupitia hapa Dream Online TV, na ninakukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa nikiamini umesubscribe, na kama bado hujafanya hivyo basi hakikisha una subscribe ili kuhakikisha kwamba unakuwa sambamba na mimi kama ambavyo nakuletea taarifa hizi. Beki wa zamani wa Simba Kasongo Athumani amesema kwa maana ama kwa namna ambavyo Bakari Nondo Mwamnyeto wa Coastal Union anavuma kabla ya kutua mmoja wapo ya klabu kongwe, anamshauri kukuza zaidi kiwango chake, japo sababu ya kumgombania zimetajwa kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vimezingatiwa. Kasongo amesema hana wasiwasi na uwezo wake, isipokuwa anatazama changamoto anaweza kumkabili na mashabiki endapo atafanikiwa kusaini kati ya Simba au Yanga. Amesema ana uzoefu wa klabu hizo na kwamba mchezaji akivuma kabla ya kusainiwa wanakuwa na matarajio ya kuona vitu vikubwa kutokana kwake, kitu ambacho binafsi kinaweza kisiwe. Na mnukuu hapa, anasema muda huu kwake uwe wa kujifua na kuhakikisha kwamba analinda kiwango chake ambacho kimewafanya viongozi wa Simba na Young Africans kumfukuzia huduma yake, akijua wazi mashabiki watataka kuona makubwa kutoka kwake. Mfano ipo wazi kwamba Young Africans wakati ilimtaka Klaus Kindoki sifa zake zilivuma, lakini akaja akapata changamoto kwa mashabiki mara baada ya kushindwa kuona kile ambacho alikitarajia. Na pia wapo waliofanikiwa kama Kinambuyu Twite ambaye alifanya makubwa na bado wanakumbukwa. Alisema endapo Mwamnyeto Bakari akiamua kujituma kwa bidii na akili zake akiweka katika kazi, anaamini akisaini mkataba timu inayohusishwa nayo kati ya hizi zote hatakaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji mwenye uwezo mkubwa, na endapo kama atafanya makubwa manake hatokaa kwa muda mrefu kwenye timu zote hizi, atapata nafasi ya kwenda kutumikia klabu nyingine yoyote nje ya Tanzania. Kocha wa Coastal Union Juma Mgunda amesema mchezaji huyo ameonyesha ukomavu kila ambako anacheza huwa anaimarika na kubadilika kuwa bora mechi baada ya mechi. Anasema Mwamnyeto anaweza kuonyesha ubora wake wa kuzuia hao washambuliaji wakubwa wasumbufu, lakini hata katika mechi nyingine huwa anaonyesha utulivu kwenye kukaba na hafanyi makosa mengi na hana mambo mengi. Namuona Bakari Nondo Mwamnyeto beki bora katika kizazi cha sasa ambaye anaweza kufanya kazi bora akiwa na kikosi cha Coastal Union au hata Taifa Stars, na ndiyo maana kila timu imekuwa ikivutiwa na huduma yake. Mwamnyeto namuona atakuwa bora zaidi kama akienda katika timu hizo kubwa ambazo zinapata maandalizi mazuri. Kwa maana hiyo, hata katika miaka ya baadaye anaweza kuwa na msaada mkubwa katika timu ya taifa kiujumla. Hayo anasema Juma Mgunda ambaye ni kocha wake. Mchambuzi wa masuala ya soka nchini Dr. Liki Abdallah amesema nilianza kugundua uwezo wa Mwamnyeto alipocheza katika timu ya taifa akiwa na Erasto Nyoni kwenye safari ya kufuzu CHAN. Alionyesha kiwango bora kana kwamba ni mzoefu katika timu ya taifa, na hata kama katika mechi ya Coastal Union Mwamnyeto amekuwa katika kiwango kizuri na kuelewana na walinzi wenzake. Kiongozi anapokuwa uwanjani anacheza kwa nidhamu kubwa na anaweza kuwazuia washambuliaji, lakini nimevutiwa zaidi vile ambavyo huenda na namna yake ya kufunga pia mabao, kupiga mashuti na kama ambavyo alikuwa kwenye mechi dhidi ya Mwadui. Hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimewafanya Simba na Young Africans na Azam pia kuvutiwa naye, na kama akifanikiwa kwenda katika moja ya timu hizo atakuwa mahiri zaidi kutokana na mazingira yuko ama huko ni bora zaidi, amesema beki wakati wa Simba Erasto Nyoni. Naye alimzungumzia Mwamnyeto kuwa ni moja ya mabeki ambao wanachipukia vizuri na anaweza kutimiza majukumu yake ya ulinzi muda wote anapokuwa uwanjani. Lakini hata katika mechi ambazo tumecheza kwa pamoja amekuwa akisikia maelekezo ambayo anatakiwa kuyafanya kulingana na wapinzani walivyo. Lakini pia kwa maana hiyo akiweza kuendelea hivi na muona mbali kucheza vizuri katika klabu hadi timu ya taifa.
Hilo ndilo ambalo linahitajika kwa beki yoyote ama mlinzi yoyote anapokuwa kiongozi, ni jambo ambalo anatakiwa kulizingatia kadiri ambavyo mchezo unakwenda, kusoma mchezo na kuweza kuzingatia baadhi ya mambo. Lakini kuhusiana na vuguvugu na tetesi hizi za yeye kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au Young Africans, yeye mwenyewe alizungumza kumaliza utata huo. Huyu hapa ni Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka pale Coastal Union mkoani Tanga.
Ligi kuu imesimama kwa sasa kupisha janga hili la corona. Wewe kwa wakati huu unafanya nini wakati ligi imesimama?
Ligi ikisimama basi mimi siwezi kusimama, mimi naweza kufuata ile katika kwa programu iliyokuwa na mwalimu, naweza kuiendeleza kwa sasa.
Kana kwa imara katika nafasi ya ulinzi mpaka Kelvin Yondani amekusifia. Labda nini siri ya mafanikio yako katika namba unayocheza uwanjani?
Kujituma, kusikiliza maagizo ya mwalimu, kuwa fiti kimwili, kiakili, basi kinakwenda sawa.
Umekuwa unahusishwa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, ili kwako unalizungumziaje kuhusishwa na Simba na Yanga?
Ndio kila mchezaji anatakiwa anapenda kuwa hivyo, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana nusia kwa timu yao, mimi nafurahi, atakayeweza kubaliana na mimi makubaliano, basi aweza kufanyia kazi bila wasiwasi.
Mipango ya Coastal Union kwa msimu huu imepanga kumaliza ligi kuu nafasi ya ngapi?
Nne za juu zile tumepanga kumaliza katika nne za juu
Na unahisi itafika?
bila wasiwasi, imewezekana.
Inawezekana? Kuna Namungo pale.
Ana tatizo na watakuja nyumbani ndaiza naye na Mungu tamsimamisha nafasi yetu ya kuchukua sisi.
Taja kikosi chako bora kwa msimu huu cha wachezaji 11 na mwalimu wao. Namba 1 hadi 11 na kocha ni nani kwa kikosi hiki?
Namba 1 Manula, namba 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 pamoja na mimi na au
Yeah. Yeah. Wewe yote kikosi chako wewe bora, hata ukijiweka sana.
4 Wawa, 5 mimi, 6 Mkude, 7 nampa wa Kagera Mihilu, 8 Shuaboi, 9 ya John Bocco, 10 Kagere, 11 Lianga.
Hivyo. Wachezaji karibia takriban 8 wote ni Simba.
Ndio katika format kwa sasa
Unahisi ni kweli Simba kwa sasa hivi ni bora?
bila wasiwasi.
Ligi yetu nadhani ukifanya rating ya mabeki wa kati wazawa, Mwamnyeto nadhani ndo namba 1 kwa sasa hivi. Yondan miaka 35, Gremoris miaka 36, huwezi ukarudi kwenda of course nani anafikisha miaka 36 Oktoba pia Yondan. Gremoris tayari ameshafikisha miaka 36 mwezi wa Machi. Kwa hiyo huwezi ukamrate Yondan namba 1 ukamweka Mwamnyeto ambaye bado ana miaka 8-10 ya kucheza namba 2. Na tumemwona huyu amekuja national team, ameingia moja kwa moja. Amekwenda kucheza, si tu kwamba amekuja kuja kukaa benchi, amekuja national team na amecheza moja kwa moja. Kwa hiyo nadhani kwa level ya kushindana kwenye Champions League kwa beki mzawa, karata lazima itakwenda kwa Mwamnyeto. Na nadhani miongoni mwa biashara kubwa ambayo wataifanya Coast msimu huu ni biashara ya Mwamnyeto. Labda wao wenyewe waamue wasifanye. Na uzuri nadhani Coast, kitu ambacho klabu nyingine zinaweza zikajifunza kwa Coast, wachezaji wao wengi wana mikataba mirefu. Nadhani policy ya klabu ni miaka mitatu mitatu kwa mkataba. Na ndio maana ukienda kucalculate umri, age average ya timu za VPL, nadhani Coast itakuwa inashika namba 1 kwa umri, wachezaji wenye umri mdogo kwenye ligi yetu.
Yeah.
Itakuwa Coast. Goalkeeper wao Sudi Dondola, tulikuwa tunamzungumzia
Yule Yanga.
goalkeeper gani ambaye anaweza akampa ushindani Aishi Manula kwenye tuzo ya goalkeeper bora wa msimu huu. Kwa sababu nimemzungumzia Aishi Manula kwa sababu ndo anaishikilia hiyo tuzo kwa miaka mitatu. Kwa hiyo obvious mtu anayekuja ni anakuja kumchallenge, ama watashindana kichwa kwa kichwa au atakuwa yeye yuko rated namba 1. Unamuona nadhani yuko chini ya umri wa miaka 23 Sudi Dondola. Lakini amedaka mechi 27 msimu huu mpaka sasa na ana clean sheet 14. Kwa hiyo Coast wamekuwa na policy hiyo nzuri. Kwa hiyo sitashangaa wakipata hela nzuri kwa Mwamnyeto, na si tu kwa Mwamnyeto, wanaweza wakauza wachezaji wao wengi wanafanya vizuri. Kina Ayubu Lianga tuliona dirisha lililopita. Nadhani Azam na Yanga walikuwa wanashindana, lakini wakasema tupeni milioni 50 na afu mchezaji mzungumze naye pembeni kama klabu. Wengi wakaenda wakarudi nyuma, lakini takwimu zake za msimu huu mbali na Mwamnyeto ni mchezaji mwingine ambaye nadhani kama biashara yake itafanyika itaipatia Coast hela nyingi.
Ligi kuu imesimama kwa sasa kupisha janga hili la corona. Wewe kwa wakati huu unafanya nini wakati ligi imesimama?
Ligi ikisimama basi mimi siwezi kusimama, mimi naweza kufuata ile katika kwa programu iliyokuwa na mwalimu, naweza kuiendeleza kwa sasa.
Kana kwa imara katika nafasi ya ulinzi mpaka Kevin Yondani amekusifia. Labda nini siri ya mafanikio yako katika namba unayocheza uwanjani?
Kujituma, kusikiliza maagizo ya mwalimu, kuwa fiti kimwili, kiakili, basi kitu kinakwenda sawa.
Umekuwa unahusishwa na vilabu vikongwe vya Simba na Yanga, ili kwako unalizungumziaje kuhusishwa na Simba na Yanga?
Ndio kila mchezaji anatakiwa anapenda kuwa hivyo, kutoka sehemu alipo kwenda sehemu nyingine. Kwa maana nusia kwa timu yao, mimi nafurahi, atakayeweza kubaliana na mimi makubaliano, basi aweza kufanyia kazi bila wasiwasi.
Mipango ya Coastal Union kwa msimu huu imepanga kumaliza ligi kuu nafasi ya ngapi?
Nne za juu zile tumepanga kumaliza katika nne za juu
Na unahisi itafika?
bila wasiwasi, imewezekana.
Inawezekana? Kuna Namungo pale.
Ana tatizo na watakuja nyumbani ndaiza naye na Mungu tamsimamisha nafasi yetu ya kuchukua sisi.
Taja kikosi chako bora kwa msimu huu cha wachezaji 11 na mwalimu wao. Namba 1 hadi 11 na kocha ni nani kwa kikosi hiki?
Namba 1 Manula, namba 2 Kapombe, 3 Shabalala, 4 pamoja na mimi na
Yeah. Yeah. Wewe yote kikosi chako wewe bora, hata ukijiweka sana.
4 Wawa, 5 mimi, 6 Mkude, 7 nampa Nga Kagera Mihilu, 8 Sure Boy, 9 John Bocco, 10 Kagere, 11 Lianga.
Hilo. Wachezaji karibia takriban 8 wote ni Simba.
Ndio katika format kwa sasa
Unahisi ni kweli Simba kwa sasa hivi ni bora?
bila wasiwasi.
Naamini umemsikia Bakari Nondo Mwamnyeto wakati akieleza kuhusiana na jinsi ambavyo yeye amelipokea swala la Simba kuweza kumzungumzia, lakini Young Africans kuhusishwa kuweza kujiunga na vilabu hivi. Kiu yake kubwa ni nini, na yeye pia anaonekana kupenda hili ambalo linaendelea kwa sasa hivi. Lakini pia umesikiliza uchambuzi wa Gift Macha akieleza kidogo kuhusiana na uwezo wa Bakari Mwamnyeto, namna ambavyo anamtazamia na kile ambacho yeye anakifikiria kama ataweza kujiunga na klabu hizi kongwe mbili nchini Tanzania. Na hii ni moja kati ya kiu yake kubwa pia kuweza kuona anaitimiza kama sehemu ya kijana, lakini mchezaji ambaye amekuwa na nafasi nzuri pia kwenye timu ya taifa ya Tanzania ambako amecheza na Erasto Dani Nyoni, amezungumziwa na mkongwe Nyoni. Una nafasi pia kuweza kuiandika maoni yako ama kuchangia mchango wako wa maoni kwa kuandika kwenye comment, afu mimi nitayasoma maoni yako kama ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Baada ya hapo, hakikisha kama umeshakwisha kusubscribe au bado hujafanya hivyo, pia kesho na subscribe ili kuhakikisha kwamba unapokea taarifa hizi mbalimbali za michezo na nyingine mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi hapa hapa Dream Online TV.